Nasema kweli, narudilia, ni kanisa ya shetani.
Ni ya shetani.
Na jambo ya tatu njoo hii, kwa sababu tusikuwe na nyamazia vyengine vyengine, inabidi tuseme vyote, mtu asikudanganye na uko na kweli.
Ndiyo, ndiyo, tuseme vyote bila kuogopa, naomba tunapanza panza.
Na ingine jambo njoo hii, kila kanisa ama kila sinagogi yote ya shetani ambayo inasema ya kwamba mubatiziwe kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, nasema ile kanisa nayo ni ya shetani, kwa sababu tukisoma Biblia tunakuta ya kwamba wote wenye waliaminiaka Yesu ndani ya Biblia
Oui, ndiyo, ya shetani. La Baba, deux, trois, ni ya shetani kweli kweli. Ndiyo, wenye walimwaminia Yesu, ndiyo,
wote walibatiziwa kwa jina la Yesu Kristo, na Biblia inasema ya kwamba ukabatiziwa kwa jina la Yesu ndio unapata msamaha wa dhambi.
walibatizwa kwa jina la Yesu Kristo. Ndiyo, ndiyo,
Lakini nyie kwa sababu muko mnapinga Mungu, mnafanya mambo ambayo iko ndani ya akili yenu, hamfanyi mambo ambayo iko ndani ya Biblia.
ndiyo, ndiyo,
Na jambo ya mwisho ndio hii, msikie.
Ndiyo,
Jambo ya mwisho ndio hii, kila kanisa ama kila sinagogi ambayo inasema ya kwamba watu wavale mashapeleni ya shetani, kwa sababu tukisoma Biblia tunakuta ya kwamba wanafunzi wa Yesu hakuna fazi walivalaka shapele, hakuna.
ndiyo, oui, ni ya shetani kweli kweli. Oui, aha,
Nikakupatia Biblia niseme utafute kwenye hata Petro alivalaka shapele, hawezi papata.
Hautapapata.
Utamaliza Biblia yote ukizunguruka tu hawezi papata.
Oui, ndiyo,
Ndio maana tunasimama hapa tunakuja kuambia kweli, tunakuja kuambia kwa sababu tusikuwe na nyamaza nyamaza mambo ambayo viko na tudanganya. Lingine jambo njoo hii, msikie, kila kanisa ama kila sinagogi ambayo haijua kwamba Yesu ni Mungu ni ya shetani, kwa sababu tukisoma Biblia utasoma Tito sura ya 2 mstari wa 13 na 7 inasema ya kwamba tukitazamia tumaini la baraka kwa kuonekana kwa utukufu wa Mungu mkubwa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Oui, inasema nini? Oui. Aha. Aha. Ambo.
Pale ndio kwenye wangesema Mungu mwingine apare Yesu Kristo. Pale tunakuta ya kwamba Yesu ndio Mungu wa kweli.
Ndio, ndio. Yesu ndio Mungu wa kweli.
Na ingine jambo ndio msikie, kwa sababu tusikuwa na nyamazia vingine vingine, kudanganya siku za kutosha.
Ndio. Ndio. Sema baba.
Na ingine jambo ndio hii, kila kanisa ama kila sinagogi ambayo inabatiza watoto wadogo wadogo ni ya shetani, kwa sababu tukisoma Biblia tunakuta ya kwamba Biblia inasema mwenye anaamini ndio inastahili anabatiziwa, lakini nyie mnabatiza watoto wadogo wadogo, na pia kweli mbele ya Yesu Kristo, ile kanisa ni ya shetani.
Njoo hii. Oui. Ndio. Ni ya shetani kweli kweli. Biblia inasema nini? Ndio, ndio. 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 Kanisa ni ya shetani.
Mnafanya mambo yasiyo ndani ya Biblia, mnafanya mambo ambayo iko ndani ya mavichwa vyenu.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Nilikuwa na mambo haya tu, napenda niwaambie.
Ndio. Aha.
Tunakaribisha mtumishi wa Mungu atuambie maneno ambayo inabaki.
Amina, amina. Merci beaucoup. Frère Njoo amesema. Bo, sasa sikia nikwambie, nyie wote wenye mmesikia. Na wewe umesikia umekuta mko chimoya chenye amedanganya. Kama unakuta amedanganya wewe micro njoo hii. Tulisema unakuya usema aibu ya hichi nimedanganya na hichi na hichi na hichi nimedanganya. Hatutagombana, haiko mabishano, lakini unakuya unasema na wakati unasema na sisi tunakamata nini? Biblia. Biblia inasema nini? Ndio. Amina, amina. Yaani hapo haiko vita, haiko kusema tunagombana pana. Tunapenda paske Mungu anasema hivi. Msikie bakaka. Mungu anasema kuna vitu vimbili vyenye vitaacha Mungu anahukumu dunia. Kitu cha kwanza ndio hicho. Mungu anasema atahukumu dunia kwa sababu watu wamekataa Yesu. Wamemkataa. Kile ni kitu cha kwanza kenye kitaachaka Mungu anahukumu dunia. Ndio. Kitu cha pili ndio hiki. Kenye kitaachaka Mungu anahukumu dunia. Mungu anasema taifa langu linapotea kwa kukosa kufanya nini? Kujua. Kujua. Yaani unaweza sema ni mie nishakaokoka niko Mkristo, mie niko mchesomo chabie chabie chabie, kumbe na huko muujinga pasipo kujua. Ndio maana sisi tunakiweka na Biblia hapa mbalabala.
Yaani usidanganye watu, usitudanganye.
Ndio.
Akuwe padiri, akuwe papa wa Roma, tunamwambia kwamba uko mtumishi wa nani? Wa shetani.
Shetani. Ndio.
Ameleta venye aliko Biblia, tunamwambia wazi.
Ndio.
Na wewe ukakuta kwamba tunadanganya, na wewe unakia onesha mabongo yote.
Ndio.
Sie kwa sie tunapenda kabembe ujinga utoke mu makichwa za nani? Za watu.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Sasa tunafanya hivi. Depuis longtemps tumedanganyiwa kwa siku za kutosha.
Ndio.
Leo mtu akipenda aseme neno mchisomo, wanamwambia kwamba utakufuru. Wewe ushakuwa nasema sema vya mingi mchisoma, wewe utakufuru. Na tumeenda kuta maandiko matakatifu inasema kwamba ni lazima kuuliza, ni lazima kubishana pia. Pasikia wengine wanasema maneno ya Mungu watu wabishanake. Hapana. Nikamatie Biblia kwanza watu wasikie. Paske tusikuwe danganyiwa wakati mnabishana maneno ya Mungu, Mungu wa shetani. Hapana. Nani alikwambia tuko wa shetani kweli? Sisi tunafuataka vyote vilivyo mu Biblia.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Nikamatia Actes des Apôtres 17:17. Paske unaenda kuta leo watu hawana cha kusema. Manake mwenye iko na cha kusema ni nani? Ni pastor na padri. Eh? Wale ndio wanasemaka tu. Lakini wewe ungependa zao wanasema tu, lakini mbona hichi na hichi na hichi na hichi? Njoo nini mnasemaka mseme mnaruhusu mariage ya mwanaume na mwanaume? Ni juu ya nini? Wanasema wewe unataka fanya nini? Unataka kufuru. Lakini sie tunakuya tunakia tosha ile ignorance. Tunatosha kule bushinka. Tunakia pigana na watu kwa neno, kuwaonesha kwamba ni sharti mtu aulize, sema kweli yako yote.
Ndio. Ndio.
Kama huo kitu kenye hauelewe, uliza, na sisi tunakushubia kulingana na Biblia. Ndio anasemaga hapana, maneno ya Mungu watu wabishanake. Ile ni mjinga, wewe njoo auzue. Nikamatia yale Actes des Apôtres 17:17 inasemeka nini?
Inasemeka hivi: basi katika sinagogi alibishana na Wayuda,
Oui. Katika sinagogi Paulo alikuwa akibishana na Wayuda, ndio,
nao wenye kuogopa Mungu,
nao wenye kuogopa Mungu, ndio,
na kila siku katika soko
na kila siku katika soko, ndio.
pamoja nao waliokutana naye.
Biblia inasema Paulo alikuwa na bishana na watu. Kwa mfano anaenda kuta mtu yuko anasema, oh, kama mtu ashike sabato hataokolewa. Paulo anafuata simama kwenye yuko anasema, we uko nani we? Kisi leo Mungu nakuta wanasema mwanaume na mwanaume wapandaneko, mwanaume na mwanaume nabo wafunge ndoa. Sasa wakati wewe niko na bishana na wewe unasema, ha, we maneno ya Mungu, Mungu alibishanake. Ache. Sie Mungu anatupatia autorisation ya kufanya nini? Ya kubishana.
Ndio.
Tunaoneshana maandiko matakatifu.
Ndio.
Na Yesu alibishanaka na shetani. Yesu akabishana na nani? Na shetani. Shetani akaambia Yesu, kama uko mwana wa Mungu, hivi na hivi, ruhusu mjiwe iwe mkate. Na Yesu akamwambia imeandikwa hivi, usijaribu Bwana Mungu wako. Shetani tena akakuya akamwambia kama uko mwana wa Mungu, ruhusu vitu gani na vitu gani. Yaani ubishi inajulikana katika Biblia. Yesu tuone tuko napita huko, wale ni babuhaka, aba ule ni wa kiburi. Mwingine alinitumia message, uko na kiburi wewe. Niko fiere na yenye niko nalo. Amina, amina. Mimi na wafrere yangu tuko fiere.
Amina. Ndio.
Tuliwaambia mwaibu Tembo hamuna kanisa ya Yesu sofe yetu na ya bandugu yangu Petre. Wengine makanisa zote ni za nani? Ni za shetani.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ndio ile. Kama unakuta mie, kama unakuta sie tunasema mabongo, kuyaonesha kama na wewe yako ni ya Mungu wewe.
Bienvenue.
Ukuye.
Ndio.
Yesu tunakwambia andeoro ya sie, mwaibu Tembo, mwai Kongo, message yenye tuko na prêcher ndio ya kwanza na ya mwisho.
Ndio.
Kama hautusikia utaenda moto, ile ni kweli tu. Ndio ile. Ndio maana mimi napitaka hapa barabara, siogope mtu, akuwe padiri, akuwe reverend, akuwe nani, akuye demontre yake hapo.
Ndio.
Umeona kaka iko na kesio kwa pale. Uko na kesio? Okay, tunafanya hivi.
Parce que uko na question. Ujirepose pale mkasaa kadogo frère. Ile question pardon. Est-ce que ulikuwa unajua kisi leo utaniona? Ile question utauliza itasaidia watu wa mingi wote hapa. Njoo ukaenda na uulize utakuwa umewakosea. Kiata frère. Merci beaucoup. Niko nasema mwenye iko tayari atayarishe kesho yake. Niko nasema juu iko na kesho yake ungojee asipite. Sijui ile. Si akatala amina Si akatala mtu asifanye nini?
Amina. Asiulize. Ndio.
Okay. Munisikie sasa ninasema maneno matatu kaka na niko na mngojee akiyeuliza kesho. Depuis longtemps nilikuwa nasema hiki kitu musikie ba frère. Haiko kusema ninagombana na watu, mimi napenda mjue kama kweli. Biblia wakati tunaisoma, kanisa ya kwanza yenye ilianziwaka na Yesu Kristo na mitume wake walikuwa na riko na mafundisho moya.
Ndio.
Mafundisho ya Petro ndio ilikuwa mafundisho ya Filipo. Mafundisho ya Filipo ndio ilikuwa mafundisho ya Andrea. Mafundisho ya Petro ndio ilikuwa mafundisho ya Paulo. Lakini sie sasa tunasoma Biblia, tunaenda kuta Biblia inatuambia kwamba kuna imani moja, kuna mafundisho moja, kuna ubatizo moja, kuna Mungu mmoja. Me wakati tunaenda ona visomo vinakuwa mingi mingi, tunasema ili visomo ni vya Yesu ama ni vya shetani? Leo Mkatolika anasema sie ndio wa kwanza, hakuna mwingine. Mwingine anatokea kwa sema ndio Muorere, anasema ai bwana, je mko wa Wayere? Hapana, yeye sie kumbe hivi na hivi na hivi. Mwingine anatokea kule Rwesa anasema hapana, bwana nyie kama mnakuwa nakula chibonde na nyie hamko wa Kristo. Mwingine anatokea Palondo aseme njoo Perere na analalamika kule kumeukuta anasema anayetenda dhambi, anayetenda dhambi. Sasa tufate nani? Mwingine anasema kukula nyama ya nguruwe ni dhambi. Mwingine anasema kuchakula haina problemu hata kidogo, wewe kula vyote. Mwingine anasema mtumishi akuwe na mwanamke. Wengine wanasema hapana, kuna watawa wale ambao Mungu aliandalia ufalme wa Mungu. Sasa watu wafate kweli iko wapi? Watu wafate nani? Kanisa ya kweli njoo ya wapi? Tunaenda kuta kwamba mudunia munakuwa pepo ya division, na ile pepo ya division inatokana na hii somo somo huku. Ndio maana ile isomo yote tunaikanyakia kwa jina la nani?
La Yesu Kristo. Ndio.
Kama unajua huko mchisomo, sema kisomo chako ndio cha kweli, pia onesha hapa kwa ile kweli yako.
Ndio.
Na kama unapita huko wa shetani kweli kweli, juu kama wewe ndio uko na kweli, pia onesha kweli yako. Na mimi kinachosema tunachosimama hapa mie na bafrere wangu kwamba si ndio tunasemaka kweli ya Yesu mwa hii vitendo yote, na kama usikie message yetu utakufa unaenda katika moto. Ile ndio kweli.
Ndio.
Leo padiri haizi sema tena ninatoka mkanisa yake, anatoka mkuva anaenda fundisha pale ku sio. Kuanzia sasa hivi naanza hubiri hapa msio. Haiwezi wezekana. Wala unasikia sema mwenye anaitwa Mtemwe de Jehova aende hubiri kunamna Protestant kusebeka, haiwezi wezekana. Na juu ya nini? Tena wote niko nasema Yesu, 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 Yesu ndio Bwana, Yesu ndio Bwana. Sasa kwa nini wanakuwa katika division? Raison pour laquelle ba frère haiko kugombana na nyie, lakini sio tunakuya onesha kweli kweli ya Biblia. Usiseme useme uko na kweli, unabakia na ile kweli yako kule. Amina, amina. Kama uko na kweli pia onesha kweli yako hapa, ndio kama Biblia inasema nini.
Ndio.
Jinsi frere ametoa kusema, kila kanisa yote ya kubatiza watu kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu ni ya nani? Ya Shetani.
Ya shetani. Ndio. Ya shetani.
Kila kanisa yenye iko na watumishi wenye bagote na babibi ni ya nani? Ni ya Shetani. Kama ni kanisa yako ni ya nani? Ni ya Shetani.
Ndio.
Kila kanisa yenye iko ba pape, ba kardinale, ba archevêque, ba monseigneur, ba curé, ba abbé ni ya nani? Ni ya Shetani.
Ndio.
Paske Biblia ipo tu, wakati tunasoma hakuna mwenye Yesu aliachaka pape. Hakuna ilitokaka wapi? Kila kanisa yenye mnaenda ona wanakuwa naomba rafu, Watu wenye walishaka kufa wanakuwa naomba wa malaika obo Kitasamba, obo Nyamirembe, obo Kazimanzira, obo Nyamikene, obo Nyamiisa, obo Nyalianga. Ni kanisa ya nani?
Ni ya shetani.
Obo Gabriel, obo Mikael, ni ya nani? Ya shetani.
Ndio.
Kila kanisa yenye mtaona huku, ile yote unapigana nayo, kama unajua ni yako, ni ya nani? Ni ya shetani. Kama unakasirika kuyaonesha kweli yako wewe, wakati tunafika kwa wakati wa kesho. Kila kanisa ya kusema kwamba wokovu inaishaka ni ya nani? Ni ya shetani. Imagine asema wakati unaamini saa hii amume ukifanya taka dhambi kadogo roho pale Mungu tena haiko na wewe. Ile ni kanisa ya nani? Ya shetani. Ndio. Msi wengine wanakuwaka huko aseme njoo wapelere kanisa ya Chipita komersa mtumishi wa shetani. Wanasema wewe kwa sababu uko mlevi hautafika mbinguni. Ndio nilikuwa nawaambia hapa siku ya tano, mbinguni ni ya babako kweli. Mbinguni ni ya babako. Mumbaraga hata saa ya kiamini saa hii, hata ulilala saa hii muhotel, wewe mumbaraga ukaitika Yesu saa hii, Biblia inasema una uzima wa nini?
Wa milele.
Wa milele. Kufika mbinguni haiko juu ya comportement ya mtu ya mzuri.
Ndio.
Aseme kwa sababu ulikuwa unasaidia wajane mayatima, hauibake, haufanyike hivi, ile ndio ambacho unafika mbinguni. Hapana. Biblia inasema yule ambaye ameamini Yesu ana uzima wa nini?
Wa milele.
Juu ya comportement.
Ndio.
Kila kanisa tukasema kwamba kila kanisa ya kubatiza watoto wadogo wadogo ni nani?
Ya shetani.
Amina, amina.
Amina.
Alafu go ile nitasema maneno mengine nyuma, mwenye iko na kesho ya kwanza akuye. Na wenye viko na makesho okay, mtafatana tu. Alafu tunafanya hivi samani. Tunafanya hivi. Tuke tuende na ordre. Wakati unauliza kesho, tunakujibia ya kwanza, tunakujibia ya pili, tunakujibia ya tatu. Ya ine ikiendelea inakuwa madiscussion, tunakukata tunakupigia kwa mtu mwingine. Naomba nanja batayarisha pesa. Sawa? Paske wakati unauliza kesho, si ndio unatuuliza. Alafu sie tunakamata nini? Biblia. Sawa? Alafu njoo ile yenyewe tunatembea nayo. Merci beaucoup, que Dieu vous bénisse. La ile ukamate pale. Wewe useme.
Sawa.
Useme sana.
Question yangu ni hii.
Pia kukinywa pia.
Question yangu ni hii. Nimewafuata siku mingi na muko nasema wengine wanabatizaka kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Munasema ni wa shetani. Munasema wewe wanabatizaka kwa jina la Yesu Kristo ndio wa Mungu. Sasa question yangu ni hii. Jina njo ya wapi? Ile njo question.
Tumesikia kesho mzuri? Okay. Anasema siku mingi anatusikiaga tuko na batizo, tuko nasema wenye walibatiziwa kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu ni banani? Ni bashetani. Ile ni kweli tunaisemaka na leo tunairudilia ni bashetani.
Ndio.
Na tukasema kwamba selo Biblia hakuna mtu mwenye alibatiziwa kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu.
Hakuna.
Alafu kwa sababu umetuuliza, sie tunaenda kuonesha, umesema sasa ile jina njoo ya wapi? Ni kesho ya mzuri, tunasema sasa nini? Biblia. Si akose ndio vile frère.
Ndio.
Nisikuwe ya kutoka mkichwa yangu, lakini sie wote tusome nini? Biblia. Na mwenye anapenda kamate Biblia, Biblia zingine ndio hizi hapa. Ukiye kamata Biblia usome, tunaenda pamoja. Nikamatie Mathayo chapitre 28 verset 16 à 28. Kila mtu ajue kama ubatizo unatendekeka kwa jina la nani. Ubatizo unatendeka kwa jina la nani? Matthieu 28 verset 16 à 19.
Inasomeka hivi.
Oui frère.
Lakini wale wanafunzi 11
Yesu wakati ametoka mbinguni ameacha wanafunzi kumi na ngapi? Na moja. Pale Yuda deja alishajihanika. Ameacha wanafunzi 11. Ndio wale wanafunzi 11 ndio
wakakwenda Galilaya mpaka mlima ambao aliwaagiza Yesu.
wakaenda Galilaya, ndio mpaka mlima yenye Yesu aliwaagiza, ndio Ndio.
Diseti. Na wakati walipomwona
Wakati waliona Yesu wakakutanana na yeye Yesu pale Galilaya, ndio wakamwabudu, kwa sababu yeye ni Mungu, wakamwabudu, ndio.
wakamwabudu, lakini wengine waliona shaka.
Wengine lakini walikuwa na mashaka, wasema lakini tuko naabudu hapa, eske ni na yeye kweli? Ndio. Verset 19 inasomeka nini?
Verse 19 inasomeka hivi:
Oui frère, msikie vérité.
kwendeni basi
Yesu, msikie, Yesu ameshakutana na wale wanafunzi 11. Msikie jinsi Yesu anawaambia. Kitu cha kwanza anawaambia, kwendeni basi
mkafanye mataifa yote
mkafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mwabatize
kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba
kwa jina la Baba
na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
na la Mwana Amina. Sasa huyu anasema hivi. Anasema hivi, mwache mimi si mimi ndio waliuliza. Pardon. Mimi ndio waliuliza, msicheke ile ndio problem yetu sie Butembo. Ah, angalia, mwache kwanza. Mwanza ndio wa kwanza kweli. Iko kesi na jibiaka mamilioni na mamilioni ya watu.
Ndiyo.
Biblia inasema, Yesu anasema muende muwabatize kwa jina la Baba. Msikie sasa. Papa samahani kama wewe kuya hapa. Huyu akwe mfano. Unaona huyu Yesu ananiambia niende batiza huyu kwa jina la Baba. Wewe siko papa kwako, uko baba kwako, uko baba kwako. Si anaitika yeye ni baba kwake. Eske wakauliza mtoto wako aseme baba yako njoo nani? Mtoto akijibia aseme wewe njoo baba. Eske na amesema jina yako? Eske umeelewa? Nasema hivi, huyu ni baba kwake, msikie. Huyu ni baba kwake.
Ndio.
Alafu wanaambia mtoto wake, msikie. Wanamuuliza baba yako njoo nani? Mtoto anajibia anasema baba yangu njoo baba. Eske ule mtoto ameleta jina ya baba yake?
Hapana.
Jina yako njoo nani frère? Unaona anasema jina yake njoo Joseph. Eske yeye njoo baba?
Hapana.
Jina yake njoo nani? Joseph. Ndio Biblia inasema muende muwabatize kwa jina la Baba. Kesi ya kujiuliza jina ya baba njoo ya wapi?
Ndio.
C'est ça la question. Asema muwabatize kwa jina la Mwana. Jina la Mwana njoo la wapi? Parce que wakati wanasema mwana, mwana maana yake mfasiri ni kusema fils. Kwa mfano ule uselula, unaona huyu garçon yuko mbele yangu, acha kuenda. Kwa mfano ule ni sema fils, sawa? Alafu ninawaambia hivi.
Amani
Pardon, pardon papa, samahani.
No papa.
Wewe ngoja, no.
Uliza tena ingine. Ndio.
Pardon papa.
Munisikie vizuri.
Ngoja kwanza.
Sikiliza kwanza. Ndio nilikuquestione question. Jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu na jina la Yesu. Jina njo ya wapi? Selon la
Mie niko na samahani frère, mie niko na jibia, si maliza kujibia. Wewe ukue pale usiogope. Tuko hapa ndi leo ni férié. Eto boshika nyabo. Amina amina. Biblia inasema aseme kwa mfano kwa jina la mwana. Celui-là c'est mon fils. Ule ni mwana wangu. Wananiuliza sana, jina ya ule mwana wako njoo nani? Le nom de votre fils c'est qui? Ninasema jina yake ni nani? Justin. Mwana haiko jina, baba haiko jina, Roho Mtakatifu haiko jina, ni matitre.
Ndio.
Sawa, mumesikia? Ni matitre. Sasa msikie sasa. Wale ngoja kwanza. Oh. Mungojee kwanza.
Hata pale mbele hivi.
Pardon. Tuache Biblia njoo iseme, hapana mie, sawa? Mumesema sasa ile jina njoo ya wapi? Si ndio ile question?
Ndio.
Sasa tuangalie wale wenye Yesu alituma kama walienda batiza ile jina ilikuwa njoo ya wapi? Ndio ile. Mie na wewe haukukuwaka pale. Mie na wewe pastor na fulani na kanisa yako tukuwaka pale. Wale wenye Yesu alituma, wale ndio wenye tuangalie kama watatuambia jina gani, ile jina ya Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu ni jina gani? Sasa la question. Wale wenye Yesu alituma waende batiza, wale ndio wenye tuangalie kama walibatiza namna gani. Actes des Apôtres 2 verset 37 à 38. Tuache Biblia iseme.
Mwache ile discussion bure bure, tuache Biblia hii sema. Inasomeka nini frère?
Matendo ya Mitume sura 2 mstari wa 37 inasomeka hivi:
Ndio. Usikie wale wenye Yesu alituma, ndio.
Wakati waliposikia maneno hayo,
Pale Yesu amewatuma, ameshabatuma deja kule, wameshaanza hubiri. Wakati watu waliwasikia wamesha wahubiri ule Yesu. Sikia kisi wa mitume wanabambia wale wenye Yesu alituma, ndio.
wakachomwa katika mioyo yao,
Watu wakachoma katika mioyo yao, ndio frère.
wakawaambia Petro na mitume wengine,
Wakauliza sasa wale wenye Yesu alituma, wakawauliza nini?
ndugu zetu, tufanye nini?
Ndugu zetu, Tufanye nini? Msikie kweli, msikie verite, mwache Biblia iseme. Ndio.
Petro akawaambia,
Msikie Petro njoo ule akasema, wakati wanauliza mumisha tuhubiri jina ya Yesu, sasa tufanye nini? Petro anasema neno, msikie anasema puta Yesu aliambia Petro chochote kinatafunga kudunia kimefungiwa wapi? Mbinguni. Tuangalie kama Petro aliwaambia wabatizwe kwa jina gani. Ndio Petro akasema nini?
Tubuni,
Petro akasema tubuni,
mkabatizwe kila mmoja,
mkabatizwe, twende polepole, mkabatizwe kila mmoja
kwa jina la Yesu Kristo,
kwa jina la nani?
La Yesu Kristo.
Mujibie hii baba master hii. Tena tunatokana kwa. Ametuambia hivi, amesema hivi, aseme sasa ile jina njoo ya wapi? Sie tunaenda kuta wenye Yesu alituma walibatiza mjina ya Yesu Kristo. Rudilia pale, tubuni. Papa kwa na esprit ya débat, usiogope mzee. Kwa na esprit ya débat. Sie tunaenda kuta wenye bado bado samani.
Hapana, na uko na mko na iko nasema hapana hapana, na iko nasema awi
No. Wakati mtu aliuliza kesho, inaomba mnanipatia na mimi wakati ya kusema. Na mimi nikakatala kumpatia micro pale, na mimi ndio mnanikondane, sawa?
naye na iko nasema
Rudilia pale.
kumbe naye na iko nasema hapana kukuwa nasema
Rudilia pale.
Tunarudilia.
Aha.
awi
Petro akawaambia, tubuni, mkabatizwe kila mmoja
Petro akasema nini? Tubuni, mkabatizwe kila mmoja
kwa jina lake Yesu,
kwa jina lake Yesu.
Jina lake.
Verset mfasi nasema au nom du Père. Au nom veut dire ile o inakamata ile jina proprement ya Jésus. Au nom de Jésus-Christ. Au nom de Jésus-Christ. Juu ya nini?
Upate ondoleo la dhambi zenu.
Aseme mupate pardon ya mazambi zenu, mubatizwe mwa ile jina ya Yesu Kristo. Pascal alituuliza ile jina ndio ya wapi? Kule Yesu aliwaambia waende batiza kwa jina la Baba, Mwana na Mtakatifu. Wanaenda confirmer que ile jina ni moya na ni jina la Yesu Kristo. Alafu kama unakuta mimi sikusatisfaire na wewe useme.
Sasa ile jina ni maneno yenyiko mtitre isiko na semesha. Inasema jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu.
Nitie kukinywa pie. Kukinywa pie.
Ni andiko. Muende kuwabatiza kwa jina la Yesu Kristo ili wapate ondoleo la dhambi. Nayo ni andiko. Sasa niliwauliza ile jina njo ya wapi? Amani.
Nimesema ile jina ni jina la nani? Ni jina lake Yesu Kristo.
Njo ya wapi?
Pardon?
Kristo njo wa wapi?
Okay, merci.
Yesu Kristo
Bado msikie, anauliza bie papa, na ile ni kesi ya pia ule Yesu Kristo ndio nani? Tunakushibia par la Bible.
nini? Hata nianje sema na mimi. Na mimi naanja sema hivi.
Wewe useme uko huru. Kama itakuwa kesho tutajibia par la Bible, wewe useme.
Pale haukuya ubiri habari njema ni matukano.
Mie si achamba mtu.
Ile ni matukano.
Ah.
Tuna mimi si asema.
Wewe sema uko huru, mimi kama itakuwa kesho tutakamata tu Bible.
Sawa.
Eh.
Jina kisi niko nasikia huyu anasema saa mnaenda ubiri watu.
Yes, mama.
Sasa saa unatia mtu mumai, unaleta tamko Yesu. Oro tamko haiko njo kusema Yesu. Yesu ni nani? Wala Mungu ni nani? Wala Kristo ni nani? Apocalypse chapitre 19 verset 13.
Wewe useme tu.
Tusomee, tusomee.
Naona wewe no pardon. Tunafanya hivi, wewe ndio unaleta verset uexplique. Wewe na wewe, hebu sema verset.
Kisha isome. Tuisome ile jina njoo nini?
tupatie huyu asomi hayo.
Juu Yesu iko njo kusema tamko. Na rukisha tia mtu mumai na runasema tunakubatiza kwa jina la Yesu. Ila iko Yesu.
Ile haiko Yesu. Yesu haiko tamko. Yesu ni nani? Tusome Ufunuo.
Tuende, hakuna shida.
Ndio.
Hakuna shida.
Yesu haiko
Okay, papa, pana micro, pana micro. Mimi nataka kuuliza na ile tamko yuko nasema tuone kama utaitu. Okay, tuendelee, tuendelee. Okay, msomele Apocalypse kwenye wanasema gisi Jésus c'est la parole, ndio niko natafuta pale, msomee pale. 19:13. Msomee pale. Tunapenda tujue ubatizo ulifanyika kwa jina la nani? C'est ça la question. Okay.
Kwa jina. Sasa shida ni nini?
Ah. Inasomeka mbio hivi, frère.
Inasomeka hivi, Naye amevikwa vazi lililochovya katika damu,
Chovya amevikwa ndio, uexplique mzee.
Na jina lake linaitwa Neno la Mungu.
Na jina lake linaitwa nani? Neno la Mungu. Sasa mtu anahubiriwaka maneno ya Yesu yenye Kristo kama alifanya nini kwa ajili ya mwanadamu.
Merci.
Sasa ile maneno inamchoma.
Turudie mwa ile verse. Umemaliza? Okay, umalize porque na mimi niseme.
Naleta vyangu.
Okay. Rudia mwa ile verse usitoke pale.
Ndio mimi naleta vyangu.
Ndio.
Au Biblia soma nasi.
Ninajua yuko nasema, wanasema amevikwa nguo iliyochovya kwa damu na jina lake inaitwa neno la Mungu. Ndio.
Neno la nani?
Ehe. Na ndio kesho ni kusema nini? Kesho ni nini? Si tuko kesho ubatizo. Mtu abatizwe kwa jina la nani?
La neno.
La nani?
Neno.
Okay, tunafanya hivi, pardon. Anasema kwamba ule neno ni Yesu Kristo. Maanake wakati walibatiza kwa jina la Yesu Kristo, walibatiza kwa nani?
Walibatiza ndani ya neno.
Voilà.
Mungu ni neno.
Ndio sasa sisi tunakuuliza. Aturudia mu Actes des Apôtres 2 37 à 38.
Sio
Ah.
wewe
No, pardon. Hatutaenda vile. Tunapenda Mathieu. Mzee.
Robert, ulikuwa hubiri hapa neno la
Angalia. Angalia, no. Hatutaenda kuambia tuache Biblia iseme umeleta verse. Iko na sisi hatutaleta verse kweli.
basi wewe uiexplique yangu.
Papa, wewe pardon, samani famie.
Na mimi explique yangu.
Mnaona deja tukitembea vile na tumetembea mubaya. Ameleta verse, kumbe na mimi naleta nini? Verse. Sasa nikishaleta yangu naye tena anafanya nini? Anakamata.
Ndiyo siyamaliza.
Pale
Mimi naambia huyu niseme neno jina. Jina Biblia inasema ni neno la nani? Saa Petro alikuwa na hubiri. Saa alikuwa na hubiri neno la Mungu. Biblia inasema walisikiliza ile neno. Na ile neno walizama ndani ya ile neno. Ile ndio jina la Yesu. Wala ile ndio jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Neno. Na kuhakikisha ile neno.
Na yetu.
Tuanze soma Hosea chapitre 1.
Imekuwa deuxième verset, sawa. Imekuwa deuxième verset, mnaona amepana ya kwanza, amepana na ya pili.
Njo vile.
Nayo haisome, hakuna shida, na mimi nitapana. Na ona papa, tunafanya hivi, wakati unamaliza unaniuliza sasa question.
Nilikuwa nasiamaliza di.
Papa, pardon kwanza vaa some. Familia tunafanya hivi, wewe umeleta verse ya kwanza na ya pili ile wanaisoma. Inasema sasa utamaliza kuexplique, unaniuliza question. Sawa? Na mimi ninaleta verse yangu ya kwanza na ya pili. Sasa maliza na mimi nakupoze nini question na nimesha kushibia kwa question yako. Vile ndio tunatembea avec harmonie, avec climat yenye iko bien, tusikue kama tu.
Oui.
Unaona watu wenye wanasimama hapa ni watu wakubwa wakubwa ndio tunawaheshimia. Wakati mtu amepoteza hapa kwa wakati yake, kama mimi aprofiter hata quelque chose yenye tunamwambia, si ndio vile akose la frère. Ok, merci, msomee le verset.
Je combien?
1 verset 1. Yohane sura 1:1.
Inasemeka hivi: katika mwanzo alikuwa neno, na neno alikuwa pamoja na Mungu, na neno alikuwa Mungu.
Ok, mpatie micro explique.
Verset 2. Huyu kwa mwanzo alikuwa pamoja na Mungu. Vitu vyote vilifanyika kwa huyu,
Nani?
na pasipo yeye hakikufanyika hata kitu kimoja kilichofanyika. Ndani yake alikuwa uzima,
Uzima.
na uzima ilikuwa nuru ya watu.
Na uzima ilikuwa nuru ya watu.
Na nuru aling'aa katika giza, na giza halikuishinda. Palitokea mtu ametumwa kutoka kwa Mungu, jina lake Yohane. Huyu alikuja.
Kamata micro.
Hapa kunasema katika mwanzo kulikuwa neno. Neno alikuwa pamoja na Mungu, na yule neno alikuwa nani? Alikuwa Mungu. Neno alikuwa Mungu.
Sylvain.
Sasa question yangu njoo hii.
Ndiyo papa, merci. Merci kwa question.
Wakati unafikaka kwenye unahubiri watu, lakini unakuja kutukana watu, inakuwa na imekuwa habari mbovu ya matukano.
Ndiyo. Si atukana mtu akose.
Zua nini?
Si atukana mtu hapa.
Zua nini?
Okay.
Zua nini? Petro wakati alikamataka mahubiri alianza kaonesha kazi yenye Kristo alifaaka, akaleta neno ya msalaba na ufufuko wa nani? Wa Kristo. Hakuchambaka visomo, lakini wakati unafikaka hapa nuko nasema unaleta habari njema, watu hawawezi weza kukusikiliza sababu unaleta mafundisho ya kuchamba.
Merci, umesema ndio.
Na mtu anakuyaka analeta habari njema.
Mwacha jidécharger, ndio. Ndio.
Sasa watu
Mwacha aseme, mwacha amalize kusema.
ile jina ni neno, na watu wanapenda wasikie ile neno pale, wakishaisikia pale na wamebatizwa katika ile jina.
Ile jina oh, samahani papa. Ndio. Tunafanya hivi, pardon, amesema ile donge bref mvepi iko nasema teko nasema kuchamba, mie si achamba mtu mpaka sasa hivi. Sawa? Si achamba mtu na mbele Yesu anajua. Amesema kwamba ile jina ni nini? Ni neno. Sawa? Ndio sisi tunaenda muonesha jinsi c'est ça le grand problème ya makanisa, kanisa yenye inakuwaka huko. Biblia inasema Yesu njo neno. Na tena anasema neno njo Yesu. Eske tofauti iko wapi? Hakuna tofauti. Sasa sisi tuko kwa question ya ubatizo. Mtu abatizwe kwa jina la nani? Turudilie mwa ile Actes des Apôtres 2 verset 37 à 38. Ile ndio sujet tuko nayo. Okay. Parce que sujet iko kusema Yesu ni neno wala Yesu ni nani? Ah ah. Mtu abatizwe kwa jina la nani? Okay, tukamate verset inasomeka nini?
Matendo ya Mitume sura 2 mstari wa 37 inasomeka hivi.
Oui frère.
Wakati waliposikia maneno hayo,
Sikia, wakati yeye anasema maneno, ile maneno njoo Yesu. Sasa sikia, wakati watu walisikia ile maneno ule Yesu, unasikia? Unasikia frère? Wakati watu walisikia ile neno, yaani ule Yesu,
wakachomwa katika mioyo yao,
wakachomwa katika mioyo yao, ndio
wakawaambia Petro na mitume wengine,
wakaambia Petro na mitume nini? Msikie, kila mtu asikie pia.
ndugu zetu, tufanye nini?
Ndugu zetu tufanye nini? Msikie Jibu Petro akajibia nini?
Petro akawaambia, Petro akawaambia, tubuni, mkabatizwe kila mmoja kwa jina la Yesu Kristo.
Ndio, tubuni Sikia pale, kumbe kama Pascal anasema Yesu ndio neno, si kumbe Petro pale anasema tubuni mkabatize kwa jina la neno. Bali kuyulu wanasema walikuwa na wamesikia neno, na neno yoyote inakuwa na iko na jina.
Ndio,
Ndio maana Petro anasema mtubu na mubatize kwa jina la Yesu Kristo. Alafu ile ngoja kwanza, ile jina ni moja, c'est le nom de qui? Jésus Christ. Jésus amepanda. Oh. Okay, tunafanya hivi. Anasema ule Yesu Kristo c'est la parole. Na parole ni nani? Ni Yesu. Est-ce kuko tofauti?
Kuna.
Msikie, anasema ile jina ni neno. Na ile jina ni neno na neno ni Yesu. Neno. Neno ni nani? Anasema neno tena ni Baba. Alafu pale tunafanya hivi, amenipatia ile verse. Hatuta pardon, kwanza utasema kuturu yako. Tunatembea hivi, msikie.
Ndiyo.
Ameleta verse mbili, alileta verse kwa kwanza, utawe hii anamaliza na nani? Alileta verse mbili, mimi napana sasa ya pili, akute kwamba kwenye iko nasema iko njoo mconfusion unamsaidia neno ya Kristo. Mwenye anasema neno na mwenye anasema Yesu, Yesu Kristo. C'est la même chose, mais Jésus parce que mkiangalia Wanasema ngoja kwanza. Wakati wanasema Yesu mkiebrania wanasema Yehoshua. Yehoshua, c'est ça le nom propre, iko nom propre. Nom propre. Jina la jamii nom propre ndio Yesu Kristo. Alafu verset ya pili nikamatie Actes des Apôtres chapitre 2. Chapitre 4 verset 12. Amina. Okay, tukamate Actes des Apôtres 4:12 msikie. Tunaenda kuta kwanza wenye Yesu alituma, msikie bien. Wenye Yesu alituma walibatiza kwa jina la nani?
La Yesu Kristo.
Eske Mungu ananisikia? Ndio, tusikimbie débat. Pardon papa. Wewe. Donc jua tuko nasema nao kumbe unakuwa stable sasa maliza naona kamata vile vile. Na wakati tunadunga dunga vile haiko bien. Ngoja kwanza tunafanya hivi. Tumeenda kuta kwamba wenye Yesu alituma walibatiza watu kwa jina la nani?
La Yesu Kristo.
Alafu tusikie verse ya pili. Sawa? Hiyo kamata hata Wakolosai. Wala soma tu pale kwenye huko. Ile Actes des Apôtres 4 verset 12, msikie tu vérité.
Matendo ya Mitume sura 4 mstari wa 12.
Ndio inasomeka nini?
Inasomeka hivi: Wala hakuna wokovu katika mwingine,
Oui frère. hakuna wokovu katika jina yengine wala katika mwingine. Ndio,
kwa maana hakuna jina lingine chini ya mbingu,
hakuna jina lingine chini ya mbingu walilopewa
walilopewa tupate kuokolewa nalo.
Wanasema hapa kudunia hakuna hata jina yengine.
Sema neno.
Ngoja kwanza, habaseme neno yengine, wanasema kuko jina ya eno, jina moya yenye tulipewa tupate kuokolewa nayo, nayo ni jina ya nani?
Ya Yesu Kristo.
Wakati mtu ameamini Yesu, ni sharti ya batizo katika jina la nani?
La Yesu Kristo.
Kwa ile jina yenye ilimuokoa, ile jina moya.
Hiyo.
Alileta kitabu cha Yohane 1:1 na kuanzia mstari wa kwanza na wa pili. Asa parce que zilikuwa trois versets, mkamatie Wakolosai, Kolosai chapitre 3 18. Sasa namaliza anakamata. Pardon? Bon, pardon, no. Samahani, okay. Tunasoma verset ya mwisho, Kolosai 3:18.
Ndio mimi nasema sasa, huyu iko nasema tu tautologie. Ndio.
Uko nasikia? Uko nachanganya maneno na wenyewe unasema wewe, wewe muelewa vizuri.
Tunafanya hivi. Papa, tunafanya hivi, pardon. Wewe kwanza. Pardon kwanza sikia.
Tautologie ndio hii.
Mwache aoneshe tautologie sawa? Sawa.
Sema jina la Yesu ni neno la Mungu.
Na wewe ukasema neno la Mungu ni Yesu.
Akasema hapana, jina ni yengine.
Ah. Ya. Tunafanya hivi pardon, tuulize sasa. Tunafanya hivi pardon. Attendez. Leo tunamuuliza kesho hii mu Biblia tunafanya hivi pardon. Juu unasema mimi niko naonyesha tautologie. Wewe kwanza mzee. Si hatukukataza, wewe ndio umepanda micro.
Question yenye iko nasema hivi, question yenye iko ni ubatizo. Yeko naenda kwa Yesu anaenda mbali. Tuongelee ubatizo.
Haina shida.
Sasa nataka kuuliza pasta, kwa wasema ubatizo, na ubatizo ni nini? Ah, nataka kuuliza ubatizo. Ubatizo ni nini? Kwani tuseme ubatizo? Definition ubatizo ni nini?
Merci beaucoup. Wewe unaanza sitapata jibu. Wakati tunafanya hivi. Romains chapitre 6 verset 4, hakuna shida oh. Mama oh. Haina problème. Sasa ndio ile. Okay. Badire papa mwenye alikuwa na micro, jela amepana micro, hatupatie verset ya mwenye alibatizwa kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Huko watemwa kose. Huko watemwe. Okay. Ninashuhudia sasa kesi ya huyu. Sawa? Amesema ubatizo ni nini? Kamata Romains chapitre 6 verset 4. Uanzie pale. Ndio maana tuko na raison tukasema Kanisa yote ya kubatiza watu kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu ni ya shetani. Njoo ile. Paske wakati mtakia tuonesha mwingine iko huku mtumishi wa shetani ambujoki pita na pita pitaka huku kwa mersa mbwa mwitu anasema nini? Nilimuuliza tu kasema nipatie verse ya mwenye alibatizaka watu kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Mpaka sasa hapa nipatie réponse. Alafu mimi nilikuwa nawaza huyu ndio jibu yanataa leta naye amekosa. Alafu tuseme réponse ndio frère. Vas-y.
Waroma sura 6 mstari wa 4 nasomeka hivi.
Oui frère.
Hivi tulizikwa pamoja naye,
Tulizikwa pamoja. Uanzie hata kuverset 3 pour que watu wasikie bi kama ubatizo ni nini.
Haya mfahamu sisi sote tuliobatizwa katika Yesu Kristo,
Mfahamu sisi. Unasikia Paulo yeye peke peke anarudia kule kumwanzo, aseme sie ba mitume na sie tulibatizwa katika nani? Katika ule mumoe ule Kristo.
jina la Yesu,
Endelesha, endelesha.
tulibatizwa katika kufa kwake,
Ndio tulibatizwa katika kufa kwake,
hivi tulizikwa pamoja naye
tulizikwa pamoja naye
kwa njia ya ubatizo katika kufa.
kwa njia ya ubatizo katika kufa. Bref, amesema ubatizo ni nini? Biblia inatuambia seme ubatizo iko engagement, hata kama tuseme APR inaenda sema iko engagement. Wakati unaitika Yesu unakufa na kufufuka pamoja na Kristo. C'est ça la vérité.
Sasa pardon. Okay, sasa question nauliza sasa.
Non, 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 non. Mwache, pardon. Wewe sema, sema frère, sema.
Kama niliuliza ubatizo, niliuliza juu ya precision.
Ndio.
Aulize tu, ana problem.
Okay, mimi nauliza
Hawezi mkatalia na watu wangu
Oui.
question yangu ndio hii.
wanauliza ndio aulize.
Oui, papa.
Nasikia.
Ifuna yua, sisi zilikuwa kusumbua na uyua.
Tunajua Yesu. Yesu iko mwana wa Mungu, si ndio ile? Na kupitia yeye mwenye anafia kumwamini iko na uzima wa milele. Ndio vile maandiko yanafia kusema. Mkitabu ya Yohana 17 mstari wa 3 nasema mumjue Mungu wa kweli na Yesu Kristo. Kupitia yeye mtafia kupata uzima wa milele. Si tunasikia? Sasa Yesu yeye ndio kama leo maandiko inasemekana ni juu yake. Leo kama tunajua Mungu ni juu ya Yesu. Sasa Yesu yeye mwenyewe haiko kiwelewele wakati alitumaka, yeye alisemaka mwendeni kwa watu wa mataifa mwafanye kuwa wanafunzi na mkiwabatiza katika jina la Baba, la Mwana na la Roho Takatifu. Andiko iko mkitabu ya Mathayo sura yake 29 mstari yake ya 18. Ile andiko mlete nisomea. Tusome ile andiko sasa tusikie.
Merci.
Sasa tafuta tete kwa moyo. Hapa soma ile andiko. Yesu ni kiwerewere mwatutumaka tendo tubatize watu vile. Tusome ile andiko.
Merci, mwache baba. Pardon, tunafanya hivi, tumusomee verset sawa. C'est puisque amefika na retard mais pale ndio tulianzia sawa. Wamsomee. Ndio, msomee frère. Msikie, msikie. Pardon. Pardon, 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 napenda niwaambie hii mambo haiko ya blague, pardon. Hii mambo muikamate ya considération. Ce n'est pas pour rien mnaonaka watu wanakuwa natuchukia, c'est puisque tunakuwa nabambia kweli. Mwacha some verset, roho yake inatulia, tunamuelewesha parce que problème.
Haina problem. Na ulize tunaenda. Na sasa tunasoma hii andiko, pastor. Na sasa tunasoma hii andiko pastor. Usisahau ke uko unafanya kazi yenye Yesu alisemaka. Ya kwanza alisema ndio fanya hao kwa wanafunzi na baada ya kuwafanya wanafunzi uwabatize sasa kwa jina gani? Soma sasa pale.
Okay, merci beaucoup. Tunasoma wakati tunasikia mwa ile anzia ku verset 16 waishie ku verset 19. Soma Mathieu.
Inasomeka hivi:
Usikie vérité mes frères. Ndio.
lakini wale wanafunzi 11
Wakati wale wanafunzi 11 ndio
wakakwenda Galilaya
wanafunzi wangapi?
Hata leo sie tuko live.
na mmoja.
11 wale wa disciples wa Yesu, Yesu anabatuma.
Leo tuko maombi
Kamata verset 19, Yesu anabatuma pale, hakuya kuwa Katolike, hakuya kuwa Sebeka, hakuya kuwa Pelere, nami Jacob siko déjà pale.
Ndio.
Pale penye Yesu anatuma, anawaambia nini ku verset 19?
Tupate mtandao.
Kwendeni basi mkafanye mataifa yote
Usisemee pale iko na picha. Ndio, mfanye mataifa yote ndio kuwa wanafunzi ndio, mkiwabatiza
kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba
kwa jina la Baba
na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
na la Mwana Asa pale penye Yesu alituma walibatiza vile ama c'est ça la question. Pardon. Pardon. Tuangalie penye Yesu ametuma wamebatiza namna gani? Actes des Apôtres 2:37 à 38.
Mtu hawezi hivyo. Analeta verse, anapenda sisi tusilete wengine, maana yake yuko eneo. Vile ndio kusoma mko msomo leo. Yuko hiyo. Wenye Yesu alituma walibatiza namna gani? C'est ça la question. Okay. Pardon, ni kujibia. Papa sema tuko na kusikia.
Unasema kile mpaka mitume 11. Soma na verse 20. Mitume 10 na ngapi?
10 na ngapi?
Hata ile 11. Alituma mitume ngapi? 11. Wale 11 wanawaambia watu watangaze dunia yote, dunia yote kama 11. Watu walifika Butembo wewe. Walifika Butembo.
Sasa pale inakuwa discussion inatuma ile. Sise wenye Yesu alituma eske walibatiza kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu? Kama Actes des Apôtres 2 37 38. Ile ndio mafundisho yote tunaikanyagia kwa jina la Yesu. Soma mbio mbio, inasomeka nini? Sikia frère.
Inasomeka hivi.
Oui frère.
Basi kila zamani
Ile 37 inasomeka wenye Yesu alituma walibatiza namna gani? Basi
walibatiza hivi.
ndio frère, msikie.
Wakati waliposikia maneno haya,
Wakati walisikia maneno ya mitume wenye Yesu alituma, wakachomwa katika mioyo yao,
wakachomwa katika mioyo yao, wakaambia Petro na mitume wengine,
wakaambia Petro na mitume wengine wenye Yesu alituma, ndio
ndugu zetu, tutafanya nini?
ndugu zetu tufanye nini? Msikie kisa wa mitume wenye Yesu alituma aliwajibia, ndio.
Petro akawaambia,
Petro akamwambia nini?
tubuni, mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo,
Tubuni mkabatizwe kila mmoja, ubatize kwa jina la nani?
La Yesu Kristo, La Yesu Kristo, Mpate ondoleo la dhambi zenu.
Kwa jina la nani? Ya nini? Juu ya nini mupate ondoleo ya nini? Ya dhambi zake. Condition ndio ile. Pour mtu apate ondoleo ya dhambi zake, atubu, abatize kwa jina la nani?
La Yesu Kristo.
Alafu basikia, ngoja kwanza. Vraiment tuko na problème mwa hii Butembo. Wakati uko na kweli mko na pardon, tunafanya hivi. Ngoja kwanza. Wakati mko na vya mingi vya kuniambia, wakati unaona programu yangu unafuata kuu ya wewe peke peke, sawa? Ndio. Ile amesema kati ya Yesu na mitume tunaweza kufuata nani, sawa? Mnasikia ile question? Huyo anasema hivi, kati ya Yesu na mitume hivyo tufuate nani? Sawa? Sasa sisi tunawapatia jibu ya Yesu yeye peke peke. Ndio, sawa wa frère. Aseme kati ya Yesu na mitume, vedire selo hawa wasema wanafuata wao wanafuata Yesu. Wanakatala wenye Yesu hivyo yeye alituma. Wenye wanajua kisomo kuwashinda. Tukamata Matthieu chapitre 10 verset 40. Ulizo kati ya Yesu na mitume tufuate nani? Ndio ile. Okay, tukamate verset. No. Mimi si ndapokea watu wangapi? No. Angalia papa. Ubwaye. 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 Wafrere mnaona? Ubwaye. No. Okay, sitakufuata, sitakusikia. Papa pardon, basi. Soma inasomeka nini? 40 inasomeka nini? Msikie.
Inasomeka hivi.
Inasomeka nini?
Yeye ambaye anawapokea ninyi.
Sikia Yesu anasema mkinywa yake, yule mwenyewe anawapokea nyie wanafunzi wangu, mwenyewe anawasikia nyie wanafunzi wangu. Sikia mwisho Yesu anasema nini?
Ananipokea mimi,
Ananipokea mimi. Unasikia wanafunzi wanasema mtubu na mbatizo kwa jina la nani? La Yesu Kristo. Sasa nyie mnasema ifo tufuate tu ya Yesu. Na ibo Yesu anasema anaenda yulu ya tumasia akili tena anasema ibo wale wenye nina tuma, mwenyewe anawasikia, mwenyewe anawapokea, amenisikia mimi na amenipokea mimi. Anakuja anatuambia mtubu na mbatize kila mmoja kwa jina la nani? La Yesu Kristo. Wewe uko nani na kisomo chako kupinga venye Yesu alituma? Amina, amina. Si ndio ile? Sasa verse ya mwisho bado msikie. Tumeenda kuta penye Yesu alituma walibatiza kwa jina la Yesu Kristo. Colossiens chapitre 3 verset 18. Ah, pardon. Mwenye atakuwa na ile mafufuo yenu mimi sitampokea. Pardon, msikie. Pardon, pardon papa. Je crois muone chambanye kisi tuko hapa. Papa. Mzee msikie. Kama na nyewe mnapenda mhubiri, je crois mimi hii tarehe iko hapa ilikuwa hapa depuis zamani yeye. Na nyewe mnaweza andaa siku na nyewe mtakiaka hubiri yeye. Alafu wakati wananiuliza kama mnanipatia wakati wa kufanya nini ya kujibia. Je crois kama unasikia mzee, kama hawa watu wote wiko pale, kama unaorganize siku nao watakuwa. Hao wamesimama hapa juu wanajua jinsi mie. Pardon? Bon, tunafanya hivi sawa. Mimi nasoma verse ya mwisho, ninamuuliza yeye question sawa? Sawa mfrère. Parce anasema mie ninataka kukimbia Zamani. Unaweza niko mtoto mwali kweli. Okay, basi Kolosai 3:18. Inasemeka nini?
Inasemeka hivi: Wake mtii waume wenu.
Oui frère. Colossiens, Wakolosai. Wakolosai Yes.
3:18.
Inasemeka mata 17, verset 17. Inasemeka hivi.
17 inasemeka hivi.
Msikie vérité mes frères, parce que inaomba kweli ya Yesu tunaitangaza bila kuogopa.
Ndio.
Mwenyewe nakatala hii huko wa shetani, ile ni vérité. Oui frère, inasemeka hivi.
Inasemeka hivi.
Msikie jinsi Yesu anatuambia na wanafunzi wa Yesu wanatuambia. Msikie sema. Okay, inasemeka nini?
Na kila kitu mnachofanya,
Aseme na kila kitu kenye mtakuwa nafanya mu visomo vyenu, kama visomo vyenu ni vya Yesu.
katika neno,
Katika neno, kama mnataka kemea pepo, ale kwa neno, kwa neno ndio,
au katika tendo,
au kama kwa tendo. Kwa mfano sasa ubatizo ni tendo, tunakubatiza kwa jina, kwa mfano kwa tendo. Ehe, msikie,
fanyeni yote kwa jina la Bwana Yesu.
Unasikia wanasema tufanye yote kwa jina la nani? La Yesu.
La Bwana Yesu.
Sikumbe pale wanasema mfanye yote kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Na Biblia inatuambia nini? Tufanye yote kwa jina la nani? La Yesu Kristo. Ndio maana tunakwambia ubatizo wa kweli wakati umeamini Yesu ni sharti ubatizo kwa jina la nani? La Yesu Kristo. Hata unatoa mamoya ya kumi yako kwa jina la Baba, Mwana, uko mzambi. Ile ndio vérité. Ngoja kwanza, sasa tunafanya hivi. Tunampatia micro, msikie. Tunampatia micro. Parce anasema mie niko nadanganya, sawa mes frères. Mkuwe wa témoin. Soyez témoin. Anipatie verset ya mtu mwenye alibatizwa kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu.
Okay, analomba nini? Andiko. Yenye walibatiziwa mjina la Bwana, Roho na Mungu. Sasa yale waambie kinacheka wale wanabatiziwa mjina la Yesu. Hapo ndio waliuaka Yesu. Unasikia? Hapo peke wanaua. Hapo peke wanaua Yesu. Baada ya kuua Yesu, ndio Petro anawaambia tu mulimuwaka, mutubu mjina yake na mubatiziwe. Hapo kumwanzo walikuwa wanachoka Mungu na Roho. Sasa walionaka Yesu wakasema huyu Yesu anakidanganya, tunataka muua. Sasa walimuwaka wakashukutana kese désolé. Ndio Petro akamwambia mtubu mjina yake na mbatizie mjina yake. Ndio waeneze ile ya tatu. Unasikia? Sasa andiko ile Yesu sasa wengine.
Wewe kwanza famie, wewe uko na micro. Tunasema hivi, tunafanya hivi frère.
Nauliza. Wewe uko mfuasi wa Petro au uko mfuasi wa Yesu? Okay, kesho uko mfuasi wa Petro uko mfuasi wa Yesu?
Okay, ananiuliza sasa namjibia sawa?
Uko mfuasi wa Petro wa Yesu?
Ngoja kwanza niseme basi, ngoja ninajibia. Kamata micro nisomee verset.
Wewe jibia moya kwa moya.
Mimi sishibi yake mwa ile vile, mimi hapana. Uchukie ukatale sijibia yake vile, Biblia ndio itashikia.
Wewe unapata wenye Petro alisema, sisi tunapata wenye Yesu.
Ile ni oga. Kama mnasema nijibie, mwache nijibie pale verset. Mimi vile ndio pasipo vile siwezi jibia.
Yesu Sawa. Ukapata
Bado ameniuliza kesho, mimi ninajibia par la Bible. Sawa? Unasikia?
Okay. Kujibia ukapenda usijibie vinakuona. Mimi nataka kwambia kweli. Maandiko iko pale kitabu ya Mathayo 28:19. Wanasema nendeni kwa watu wa mataifa mwabatize katika jina la Baba na la Mwana na la Roho. Yesu yule mwenye anasema. Sasa
Ameniuliza kati ya Yesu na mitume, mimi niko mwanafunzi wa mimi najibia par la Bible. Sio ile.
Wewe
Unaona kubwa hiyo, unaona. Ni watu wenye wanakuwa wewe unaanza tutaogopa tu. Okay, wanauliza kati ya Yesu, ngoja kwanza mzee. Kati ya Yesu na mitume mie ninafuata nani? Sawa? Tusome verset ya kwanza, Matthieu chapitre 10 verset 40. Okay, merci beaucoup. Pardon kwanza. Iko chef wa commune nani Bulamba. Papa yetu naomba tunamrespecta, napenda tutie order, nasema tuache fujo na wenye viko kule kwenye barabara wasogee huku moto isitupitieko. Ah, no, iko autorité naomba tunamheshimia. Sasa Mungu akubariki. Alafu mimi ninajibia kwenye viko na niuliza, sawa? Ndio. Wenye Yesu alituma walienda batiza kwa jina la Yesu Kristo. Mimi nimempatia, nimemuuliza kesho njoo hii.
Nimemuuliza question moja, pardon, ugeukia simamia huko, pardon. Nimemuuliza question moja, anipatie verse ya mwenye alibatizwa kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Anipatie jibu. Eske mmekuta jibu? Eske amenipatia jibu? Anipatie jibu. Msikie yenye amesema sasa, msikie yenye amesema. Amesema kilichotaka Yesu anabatiza, kilichotaka Petro anabatiza watu kwa jina la Yesu Kristo. Ni juu wale walikatalaka Yesu, yaani wale Wayahudi walikatalaka Yesu, ndio kilichotaka Petro anawaambia wabatize kwa jina la Yesu. Ile ni mabongo. Ndio, usome Biblia, mkamate Actes des Apôtres chapitre 10 verset 45. Msikie. Na kwa mataifa walikuwa wanabatiza tu kwa jina la Yesu. Na kwa Wayahudi tu kwa jina la Yesu. Wakati tulikuwa huko masomo na wanakuwa wanatudanganya vile. Pia watu walikuwa wanatudanganya vile. Na tushajua vérité. Hata ukuwe pastor, ukuwe padri, hautapita. Hapo unarudia na mpango. Hautapita. Actes des Apôtres chapitre 10 verset 45. Msikie na kwa mataifa kama walibatiza namna gani.
Unasemeka hivi, na wale wenye torati
Oui frère. Na wale wenye torati ndio walioamini wakashangaa.
walioamini wakashangaa, sio wote waliokuja pamoja na Petro.
Pale ni wakati Petro yuko kule Sesarea fasi ya mataifa mwenye abaungane na Wayahudi. Unasikia? Kamata verset 48 msikie Paulo. Petro ameshabahubiri, ameshabahubiri, ameshabahubiri kule kuna mataifa. Msikie kitu Petro anawaambia. 48 inasemeka nini?
Inasemeka hivi, akaamuru
Sikia jinsi Petro anajibia. Petro akaamuru wabatizwe.
wabatizwe,
48. Ndio inasomeka nini?
akaamuru wabatizwe kwa jina lake Yesu Kristo.
Kule kwa mataifa msikie Petro tena anaenda waambia wabatizwe kwa jina la nani?
La Yesu Kristo.
La Yesu Kristo. Mimi kesho yangu hiyo kwa mataifa walibabatiza kwa jina la Yesu. Hiyo kwa Wayahudi ilikuwa tu kwa jina la Yesu. Mimi sema mnipatie verse ya mtu mwenye alibatizwa kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Kama haiko, yaani nyie wote mko katika nini? Dhambi.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Alafu tunafanya hivi. Wale wenye ngoja kwanza, attendez, tu vas prendre, pas wale wenye Yesu alituma, msikie. Wale wenye Yesu alituma. Msikie kwanza, msikie. Pardon, frère. Frère Motaro, huyu frère wa hapa chini kwa mjisi. Ngoja kwanza, utasema tu. Haina maana mnakuwa nasema sema kule kimya kimya, unakia kamata mbona micro. Ah, mimi sasa sikatalia. Huyu basi.
Aiwa, hii maneno yenye bwana yuko nahubiri. Hii maneno yuko nahubiri ile ni kweli na ni amen. Paske ubatizo wanakuulizaka unakubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wako, unasema ndio. Hawezi kubali Baba na Mwana na Roho kuwa Bwana na Mwokozi wako. Unakubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wako, unasema ndio. Sababu ya ushuhuda tunakubatiza katika jina la Baba au kukubali Baba na Mwana ile Alo. Ubatizo ni mfano ya kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo.
Ndio.
Baba nakutia maji, banakuzika, banakufufua. Yesu Kristo ndiye alikufaka na akafufuka.
Ndio.
Sasa banakutia maji mengi, banakuzika na Yesu Kristo, banakufufua na Yesu Kristo.
Wanakuzika na Yesu Kristo anafufuka pamoja na nani? Ule mmoja mwenye uliamini frère. Ndio ile vérité yenye tuko nayo. Nilikuwa nadhania na pia contredire mais heureusement iko na semence ya Jésus.
Na sala akasema unakubali nani?
Okay, merci, tunafanya hivi. Ngoja kwanza familia. Huyu alibangine walishafika, pardon. Mnisaidie. Okay. Okay, tusikie kesho ya huyu. Mimi pale mpaka pale siyapata mwenye alibatizwa kwa jina la Baba, Mwana na Mtakatifu. Siyapata. Bwana kwanza huyu.
Niko nataka sema huyu alikuwa kama maneno tano zenyewe zinaweza kumwanzo mwanzo hapo.
Okay. Na useme kinye kuna kilikuta kulidanganya.
Kenye mimi mlinidanganya mnasema makanisa zote zinabatizia watoto na za kukula manguruwe zote ni za shetani.
Ndio.
Tena ukasema kanisa yako njoo ya kweli, zingine zote ni za shetani. Tuoneshe kama ni ya kweli namuna gani? Hapana, ipo tu kuonesha.
Okay, merci beaucoup. Okay, umeuliza question.
Make tunabado maliza pardon.
Tunapenda fanya hivi, question yako uiprécise bien.
Oh.
Muvyote yenye ulisikia tunasema cha wapi ndio unakuta tunadanganya, sema tu kimoya na siasa tunakujibia. C'est quoi c'est ça?
Sema unadanganya mwenjoo hii.
Ndio.
Usitukane ndugu yako juu wewe uonekane mwema. Maana unatukana wengine juu wewe. Mako unaonyesha kosa za watu juu ndio uonekane mwema. Juu unasema kanisa kwa njia kweli ya wengine. Juu padiri hana bibi, make ni mtu wa nani?
Wa shetani. Kamata okay, tuna na mzee ushatoka sije yako ushashindwa kwayo badie, lakini huyu mzee lakini wadie.
Mimi nakuona
Eh? Ngoja kwanza mzee. Ndio. No. Pale tunafanya hivi pardon. Ngoja anataka gombana, unaona? Unaona? Hatuwezi tembea vile no. Unaona? Sije yake alishashinda anapenda pita kwao. Ndio mimi naikatalia parce que mimi ndio organisateur. Ndio niko organisateur. Acha huko nasema yako vituruturu. Nono, acha micro. Unaona? Huko yeye. Unaona? Unaona? Kama uko na esprit ya kweli si tunaniachia micro. Huko yeye anakata micro. Huko yeye. Okay. Ah, papa enda rishe vile. Mie nisha kwambia nipatie verse mwenye alibatizwa kwa jina. Au anipatia. Umekata micro yetu rishe vile. Rishe vile micro yako papa ushakataa ushakosa. Okay, tunakamata mwingine alitaka uliza. Ni nani ndiye alitaka uliza? Okay, cool. Bo, kama bon, sawa anauliza mimi najibia kesho ya huyu sawa? Okay, merci.
Tusikilizane. Tusikilizane. Inafaa wakati tunasoma maandiko tumuombe Mwenyezi Mungu atuangazie, sababu tunaweza kuenda kwa kusema, lakini matendo yanaonyesha mbalimbali yenye tunasema. Mtu mwenye anafuata yenye Yesu alisema yeye peke, anasema ninawatuma mwende kubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Ile ni amri ya Yesu peke, na kusema kwa jina, hakusema kwa majina, alisema kwa jina. Na jina yenyewe ni nini? Ni haki ya Mwenyezi Mungu, ndiyo jina. Alafu mwenye anaenda kubatiza kwa jina la Yesu, na mwenye anasema kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Wote kama wana ushuhuda wa haki ya Mwenyezi Mungu hawatofautiani. Lakini unaweza kubatiza hapa, inasema kwa jina la Yesu na kubatiza, kisha wewe unatoka pale katika maji unaenda kuzini, unaenda kuiba, unaenda kufanya, unaenda kuua watu. Pale ulibatizwa kwa jina la Yesu? Hapana, ulienda kunawa tu sawa nini? Nguruwe. Lakini mwenye alibatizwa, kama walisema tunakubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, na mwingine wanasema tunakubatiza kwa jina la Yesu, unatoka mule na utafuata kweli ya Mungu, eh? Unatoka dhambi na kufanya ushuhuda mmoja wa Yesu Kristo pale umebatizwa kwa kweli. Madhehebu ni zile zile mnataja kama ni Frère de Jésus, kama ni Sebeka, kama ni Katolike, kama ni Era, kama ni nini, yale ni madhehebu. Lakini kanisa ya Mungu inapatikana katika madhehebu yote ile, wenye wamepata kweli yenye Yesu Kristo alikuwa tufundisha. Na kusema ninabatiza kwa jina la Yesu, ile saa haina maana. Kusema kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu haina maana. Ya kweli, badilika utoke katika dhambi na uikae katika kweli ya Mwenyezi Mungu. Ubishi yenyewe mnafanya ni ubishi ya shetani. Wenye kusema ninyi mnabatizwa kwa jina la Yesu, sisi ndio wa kweli. Ninyi mnabatizwa kwa jina la Yesu Kristo, kwa Bwana, kwa Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Kama hawajageuka katika roho yako, munaimba. Ndio mgeuke mtoke katika dhambi, ile ndio ubatizo ya kweli.
Hata tunauliza sasa Biblia kwa pale mzigo unaenda kwe. Hata atupatie pardon, tusifanye huko mtu mkubwa simamia hapo pardon. Utupatie verse ya kusema ke mwenye Alibatiziwa kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu ama kwa jina la Yesu, ile haina maana, mimi inaomba mtu anabadilika muroho. Tupatie ile verse. Verse ya kusema kwamba parce umesema kubatizwa kwa jina la Yesu ama kubatizwa kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu haina maana. Ya maana ni kugeuka mnini muroho. Na sisi tunasema utupatie nini verse ya kusema wewe, tukie tusaidie wenye na tusikie. Parce neno inaomba, si ndio hivyo? Kwa neno inakuwa imani inakuja kwa kusikia. Tunapenda watu utupatie verse ya kusema kwamba mwenye alibatiziwa kwa jina la Yesu ni bure na mwenye alibatiziwa kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu ni bure. Ya maana inaomba mtu anageuka mnini mroho. Tupatie nini ile verse?
Unajua Mwenyezi Mungu alitupatia akili, sisi hatuko sawa wanyama. Na wakati unasoma maandiko inafaa unaomba Mwenyezi Mungu akuonyeshe kweli. Ukisoma katika Yohani sura 8 kuanza kwa 31 na kuendelea mpaka 33 inasema hivi. Utasoma katika Injili ya Yohani sura 8 mstari wa 31 mpaka 33 inasema mtajua kweli na kweli itawafanya ninyi kuwa huru.
Unasoma verse mwenyewe. Mimi niko pardon, mimi niko attention, niko strict, sitokake kwenye nisha kamata. Tuseme utupatie verse ya kusema, tunasoma ile Roma 8:32 ndio umetupatia. Tunaisoma. Utupatie verse ya kusema ke mwenye alibatiziwa kwa jina la Yesu ni bure na mwenye alibatiziwa kwa jina la Baba na Mtakatifu ni bure. Ya maana kumbe roho ndio inafanya nini? Inabadilika.
Hakunisikia mzuri, hakunisikia mzuri. Nasema hivi, unaweza kubatizwa kwa jina la Yesu kisha unatoka mule unaenda kuzini, unaenda kuiba. Walikuambia kweli na kubatizwa kwa jina la Yesu, kama hakubatiziwa unaenda nao tu sawa nguruwe. Oh, na mwenyewe anabatiziwa kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, kisha naenda kuua wengine, yaani na pia iko sawa nini? Nguruwe yenyewe inaua katika matope. Lakini ukibatizwa kwa kweli, geuka katika roho, toka katika dhambi na ufanye kweli ya Mwenyezi Mungu. Sikia, sikia, sikia nikwambie. Hapana, sikia. Uko na akili, uko na akili, uko na akili. Nimesema soma katika Yohani sura 8, fungua. Soma. Naomba sema Yohani sura 8 31 na 33 inasema utajua kweli na kweli itakufanya kuwa huru. Oh, katika sehemu yenu ninyi wote wenyewe walipata kwa ubatizo ya Yesu, kutoka kwa jina la Yesu, wote wanakamilika? Hapana, jibu yenu.
Okay, merci. Mtakuwa pale usiende. Pardon, ametuuliza question. Anasema Pascal alisema kumwanzo amekuwa na corriger yenye iko nasema. Anasema mtu anaweza batiziwa leo, anaweza batiziwa kwa jina la Yesu, mimi tena naenda ingika mzambi. Eske pale na amebatiziwa. Sisi tunamwambia tupatie verse ya kusema kwamba ndio ile. Hatutatoka pale. Maana nataka sema ubatizo haina maana. Atatupatia neema kukuwa na organisation yenye iko bien. Unaona, imagine watu huyu anauliza, huyu anauliza. Donc mtu anakosa kama aequilibre vitu namna gani. Napenda siku yenye tutakuwa na mtu mwenye atakuwa na pia uliza, atakuwa anaandika watu wenye watauliza. Pale tutakuwa tunatembea mzuri. Sawa? Kunakuwa wanasema hivi, nikamatie Ezra chapitre 1 verset 8. Inaomba mjue kweli. Parce kufika mbinguni haiko juu ya comportement ya mtu, hapana. Frère amesema eske niseme merci. Biblia inasema tunaokolewa kwa kuamini Yesu Kristo. Haiko juu ya matendo ya mtu, ile ni kweli na ni amina. Ndio. Matendo pardon frère. Biblia inasema mwizi mwenye alikufa na Yesu kwa msalaba hakufanyaka hata tendo moja. Naye alifika mbinguni kwa sababu aliamini Yesu Kristo. Okay, tukamate Ezra. Tunafanya hivi msikie. Tunafanya hivi si yenye tulikuwa kwa imagine kwenye tumefika. Mimi nilikuwa napenda tutembee mzuri. Tukiwa watu watusikie na wapate hata kitu kimoja. Mimi depo tulianzia tumeenda kuta kwanza hakuna mwenye alibatizwa kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Hakuna. Hakuna. Sasa frère aliuliza question msikio. Anasema mie ninasema makanisa zote ni za shetani.
Ngoja kwanza, wewe mimi nishakufuata kesi yako, nishafuata uliosema. Sasa nisema makanisa zote ni za shetani sauf mie na bandugu yangu. J'ai raison. J'ai raison parce que inaomba tunauliza nini Biblia. Utupe maziwa wewe unaona ndio ya kwanza kwa. Ah. Ole tupa maziwa kwa M23. Mie wabafu.
Mwenyewe anafanya ile mablage naye ni mtu wa
Okay. Anasema kitu cha kwanza, anasema kwanza bo, sie tunakuwa hapa sio kubishana bishana, beba yetu ni ya shetani. Ninapenda tuende polepole gisi yeye alisema na gisi Musa kula anasema, nianzie mwa Actes des Apôtres 17:17 pour que tuende polepole na tuwaoneshe gisi mie vyote vyenye ninasemaka viko biblique vyote. Vyote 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 vyote. Hata ukuya yeye nitapata tu verset kukupatia yenye na niappuyer par les Écritures. Donc hata unakuya unaweza unaleta fuyo mie ndarudie tu mu Bible uke ujue kwamba andiko ndio mimi nasimamia kati. C'est ça. Okay. Kamata Actes des Apôtres 17:17 inasomeka nini? Soma hata vile watu wasikie. Msikie hata mikro kama wamisha ikata basi. Basi ilikuwa tu tutauza wengine, Mungu atatubariki na wengine. Ndio inasomeka nini?
Inasomeka hivi:
Inasomeka nini msikie? Eske inaomba watu wabishane msikie.
basi katika sinagogi alibishana na Wayuda
Katika sinagogi Paulo alikuwa anabishana na Wayahudi. Ndio.
nao wenye kumwogopa Mungu,
Nao wenye wanajita kwamba wanaogopa Mungu, ndio.
na kila siku katika soko.
Na kila siku katika soko Paulo alikuwa na saa hapa. Paulo alikuwa anapita fasi yote na Yesu alikuwa anabishana na watu. Ndio wakati tunaniona kwamba maneno ya Mungu watu wabishanake. Wewe njoo uko mjinga, mimi tunajua kwamba tunaweza bishana kwa maneno ya Mungu. Nikamatia Actes des Apôtres 15 verset 1 à 2. Ukati tuende tujue kweli. Wakati mnakuta kitu kenye usikie mjiseme chako, uliza kama ni padri mtu asikwambia seme maneno ya Mungu mtu abishanake. No, mwambie. Wanasema mwanaume na mwanaume wako wanapandana, usimwambie seme vile vinakuwa wapi. Kama hakuna verse yake kanisa yako ni ya shetani na utoke mwayo. Ukamata Actes des Apôtres 15:1. Inasomeka nini?
Nasomeka hivi: wakashuka watu
Oui. Wakashuka watu msikie.
waliotoka Yudea
Waliotoka Yudea ndio.
wakafundisha wale ndugu,
Walikuwa na biko nafundisha watu nini? Walikuwa wanafundisha nini?
ila mtatahiriwa
Ila kama mtu ashike ndio.
kama desturi ya Musa, hamwezi kuokolewa.
Aha. Hapa ni watu walikuwa wanatembea sema biko na wakati walisikia Yesu ameshafika wakajiopose kwa Yesu. Wakaanza sema kama mtu ashike sheria ya Musa, kama wewe kama ushike ile amri 10 za Musa hautaokolewa. Gisi wengine hapa biko nasema ati kama haushike amri 10 ya Musa pale hauwezi fika mbinguni. Ne Paulo na Barnaba sema pale mbele nasomeka nini? Je, inasomeka nini?
Nasomeka hivi: basi nyuma ya Paulo na Barnaba kushindana na kubishana,
Ndio. Ndio. Na Barnaba, Paulo na Barnaba wakaenda bishana na wale wenye liko nasema kile mtu ataokolewa juu ya sheria. Kama nataka mwambie hapa, hata usikie mwingine alikisema hapa, hata uko pale hauibake, haufanyake mbaraka, haukunyake pombe, hausharatikake, haufanyake dhambi yoyote. Kama hauyaka amini Yesu, kama hauyaka tubu na kubatizwa kwa jina la Yesu, tu es pécheur. Unakufa unaenda mmoto mwenye atakuharibisha kwanza ni shetani. Sasa la vérité. Unasikia? Hata unakuwa na comportement wewe hauibake, hausharatikake huko kimya kwenu na la Freemason niko vile. Haimaanishi kisi wale ndio Wakristo. Condition ni moja. Wakati muamini Yesu, tubu na ubatizo mjina lake Yesu Kristo. Ile ilikuwa kuliko kwanza ya kubishana, maana si kama tunabishana na watu. Ninaita hapa kila pastor mwenye akuta yeye ni pastor, ukionyesha kweli yako. Kubishana ndio ile sie Mungu anatuambia tubishane na watu, tuwaoneshe kweli. Ya pili ndio hii. Huyu alisema seme mie ninasema kwamba aseme kwanza nini nachambaka kuchamba.
Useme kama Wakatoliki kuvala chapelet.
Alisema kanisa yangu kama njoo ya kweli sawa? Okay, mimi nilisema kanisa yangu njoo ya kweli sio nini? Parce que nikamatie Ephésiens chapitre 2 verset 19 verset 20. Takamatia na Colossiens Hébreux chapitre 13 verset 8. Takamata na Colossiens chapitre 3 verset 16. Pale ndio kwenye tunaenda kamtikia pale. Kama anzia pale Ephésiens 2:20 inasomeka nini? Kanisa ya Yesu ndio ya wapi? Msikie mes frères. Ndio.
nasomeka hivi: imejengwa juu ya misingi ya mitume na manabii.
Oui frère. Aseme kanisa ya Yesu kama kisomo ni cha Yesu, ni kile kenye kimejengewa kufondasia wale wa mitume. Wa mitume walibatiza namna gani? Walibatiza kwa jina la Yesu Kristo. Na mitume walijua kwamba Mungu ni mmoja na ule Mungu ni Yesu Kristo. Lakini kanisa kama ni ya Yesu Kristo inapaswa jengewa kumsingi ya wale. Lakini watu wakataka leta vyao. Kwa mfano njoo hii. Biblia inasema Paulo alikuwa na mwanamke.
Nani Pluto, nani Petro alikuwa na mwanamke. Mimi wengine huku makanisa za shetani wanasema papa wa kwanza alikuwa ni Petro. Leo tunawauliza mbona Petro sasa alikuwa na nini? Alikuwa na mwanamke. Mbona papa wa Roma yeye hana nini? Hana mwanamke. Deja ile ni alama ya kuonyesha kwanza hawajenge juu ya msingi ya nani? Ya mitume. Unasikia? Mimi siyasema kanisa ya mtu, kila mtu udhamiri ni nini? Kanisa ya pili unaenda kuta wengine, sikia frere, kama uko nasikia mimi nasema kanisa yangu juu ya kweli. Nikamatie Colossiens chapitre 2 verset 16. Colossiens chapitre 2 verset 16. Parce que vyote yenye niko nasema viko na écriture pale. Mimi nitaenda kuonesha kwamba tulishakapokea mamasa wa frere, siko nagombana na nyie, mpendo ya Kristo katikati yenu kama mko watoto wa Yesu. Ninajua kwamba wengine watanipenda na wengine kama ni washetani mtachukia tu. Siwezi kaza mtu wewe. Ndio vile nilikuwa na ninapitaka huku na pangari niko nahubiri mie peke, wengine wananitupia kwa majiwe, nilikuwa Butahira, wengine wanakatakata makamera na matrepisa makamera. Bon. Ile Mungu tu anaenda onyesha kwamba kiko na mie alishaanza nitumia ba frere, ba baba, ba mama, ba kaka, ba dada. Deja tuko tunafanya kazi pamoja. Ile inaonyesha kwamba Yesu yuko pamoja na nyinyi. Ndio hata ukatale, unakatala paske uliumbu wako utaendaka mumoto. Meba Yesu wanajua kisi biko nasema verite. Ndio ile hata kama haya kwa kwenye niko wanajua kisi ni verite. Verse ya pili ndio inaonyesha kwamba sisi tuko kanisa ya Yesu ndio wapi? Ndio nasomeka nini? Colossiens 2:16.
Basi mtu asiwahukumu ninyi katika vyakula
Kuna pia nyingine makanisa ya kusema kwamba kama mtu anakula chibonde ni wa shetani, hataenda mbinguni. Mesi hapa Mungu anatuambia nini? Mtu asiwahukumu nyie ba master kwa vyakula ya pili
au katika vinywaji
au katika vinywaji. Kama unakunywa ukunywa, lakini usilewe, usilewe. Ndio ile verite. Unasikia? Unakunywa. Ndio ile mtu asiwahukumu kwa nini? Kwa vinywaji. Ile ni verse ndio inasoma haiko mimi ndio ninasema sawa. Pengine zile makanisa zote zenye zinakataza watu chakula, zinakataza watu vinywaji ni za nani? Ni za shetani. Sawa? Mnanisikia? Ile ni maalama zimoya zenye niko napenda nionyesha ya kuonyesha kwamba sisi tunajengewa juu ya msingi. Vile sisi tunajengewa juu ya msingi ya mitume, na ile ni kweli na niamini. Frere, unasikia? Alafu nyingine ndio hii. Nikamatie Timothée, 1 Timothée chapitre 3 verset 1 à 2. Msikie. Inasomeka nini? 1 Timothée chapitre 3 verset 1 à 2. Tunapenda tuwaoneshe kama sisi tunapigana na makanisa zile juu ya nini? C'est puisque ni makanisa zenye zinakuya zinatosha Yesu, wanatembea jinsi wanataka. Ndio sisi tunawatake. Kama ni kanisa yako tunaiatake kukuonesha kwamba hakika haiko ya Mungu. Inasomeka nini frère?
Inasomeka hivi:
Oui, msikie wa frère, msikie.
basi imempasa mwangalizi asiwe na laumu,
Imempasa mtumishi mwenyewe aliitwa kwamba akuwe mtumishi wa Kikristo asikuwe na laumu, ndio
mume wa mke mmoja.
akuwe mume wa mke mmoja. Wengine hapa wanatuambia sema kama mtu ni mtumishi wa Yesu mwenye alitumiwa na Yesu, akuwe mwanaume mwenye iko na mwanamke mmoja. Na leo makanisa za shetani watumishi wanakuwa na hawanaishi bila wanamke, maybe na zala watoto mliwa na wazala ku Bluetooth mie sijui. Mnasikia? Na ndio ile yenye Mungu si anatuambia. Msikie bana, wakati tunakuwa naambia watu kweli vile wanasema, oh sisi tunakuwa na laumu, tunakuwa na hukumu. Sisi tunapatia verse, Mungu anatupatia ruhusa ya kuhukumu. Nikamatie Levitike Walawi 19 verset 15. Msikie, sio Mungu anatupatia ruhusa ya kubaambia mabongo yao. Okay, Walawi 19. Sio Mungu anatupatia ruhusa, anasema tuhukumu watu. Mtu anasema wanaume na wanaume wapandaneko. Wewe tu baba, yeye gisi mko pale nyewe wanaume wazima na nyewe wanasema amen. Wewe mwanaume mzima unasema amina donge mimi hapa deja mimi nitafute sheria yangu akue huu hapa. Na unaona nafanya hivi ache taye. Na unasema amina ache. Hapana. Okay, inasomeka nini? Guys, inasomeka nini?
Inasomeka hivi:
Msikie gisi Mungu anasema sisi anatupatia ruhusa ya kuhukumu. Ndio.
msitende yasiyo haki katika hukumu,
Msitende yasiyo haki katika hukumu, ndio.
msiwe na upendeleo kwa mtu
Tusikuwe na upendeleo kwa mtu, wala wakati nakuona wewe mtumishi wako umeingia mwelele, deja anasema hiyo atanilaani, atanilaani. Hapana. Na wewe ukaniona hapa mwelele nikemei. Unasikia? Okay, usikuwe na upendeleo kwa mtu, ndio.
wala kuheshimu
Usiheshimie mtu useme juu yuko na pouvoir ule natafuta huwa watu. Usimheshimie, mwambie kweli vérité ya Yesu. Kila mtu atakupata. Mimi siwezi kuogopa niseme nitakuogopa niseme yule ni president wala ni mtu ni colonel wala ni mkubwa wa diocese huku, mimi nitamuogopa. Siwezi kuogopa, najua kwamba wakati umeenda kinyume ya shetani uko chombo cha shetani. Mimi nakwambia kweli. Ndio, inasomeka nini frère?
Lakini hukumu jirani yako kwa haki.
Mungu ananiambia ni hukumu jirani yangu kwa nini? Kwa haki. C'est-à-dire ninamwambia makosa yake na ninamuonesha haki, vérité inasemeka hivi. Ile ndio yenye unataka sie tunakuwa naambia watu kwamba ni wanani? Ni wa shetani. So sasa jambo lingine yenye frère, okay.
Sasa mimi nataka sema hivi, na uliza. Juu Biblia inasema eti tutimize wenyewe Yesu alikuwa anafanya. Ambo tutambe ngo Yesu alikuwa katambo. Eske Yesu alikuwa na bibi? Nero tu wale mapadiri viko na raison kusema tusikuwe na bibi, Yesu nao kwa na bibi.
Mie siyasema tabiri, siyasema mtu sawa. Okay, tunafanya hivi sasa. Ngoja, pardon. Okay, tukamata eti Timotheo, turudie mu Biblia. Papa, mie sitapata vya yako na vya huyu, na ngwani sikie huyu.
Bibi na makesho
1 Timothée chapitre 3. Kamata wewe soma hata kupata vile. 1 Timothée chapitre 3 verset 1 à 2. Okay, inasemeka nini? Frère, sikia jibu, unasikia? Sisi tunakupatia, tunajua jinsi Yesu hakukuwa na bibi parce que yeye ni Mungu. Unasikia? Yeye ni Mungu hata kuwa na bibi. Unasikia? Okay, tukamate 1 Timothée chapitre 1 Timothée chapitre 3 verset kwenye ulisoma. Msikie vérité wa frère. Ameniuliza, msikie. Msikie wa frère. Ameniuliza anasema hivi na Yesu hakukuwa na bibi, maana yake na wapadri tu nao wanaweza ishi bila kukuwa na nini? Na wabibi. Na mimi nasema Yesu yupo, yeye ni Mungu. Msikie kisi tena Yesu anatuambia hapa. Msikie maneno ya Yesu anatuambia. Timothée chapitre 3 verset 2 inasemeka nini? Msikie. Kama mko watoto wa Mungu mtasikia venye Mungu anasema pale. Kuanzia kwa inasemeka nini?
Nasomeka hivi.
Oui frère.
Neno hili ni la kweli.
Neno hili ni la kweli, ndio.
Kama mtu akitaka kazi ya mwangalizi,
Pardon. Famille, non, le frère là, s'il vous plaît, vous pouvez vous mettre ici derrière au moins, pardon. Parce que natamaliza programme ya leo. Hapo wanasema kama mtu anataka kazi ya mtumishi, Mungu ndiko nasema par sa parole. Ijapokuwa yeye hakukuwa Yesu alikuwa ndio hana mwanamke, unasema kweli. Yesu yeye peke peke anasema nini? Yeye peke peke anasema kama mtu sasa mwenyewe wenye mtaniamini, kama mtu akitaka kuwa mtumishi, ndio
anataka kazi nzuri,
ametaka kazi ya mzuri, ndio
basi imempasa mwangalizi asiwe na laumu,
imempasa mwangalizi kami asikuwe na laumu. Gisi nilisikia mwa hii mwaka aseme kuko kirema hebu tembo amebebesha basika bade mimba mchisomo chimoe. Asile deja ni malaumu. Anasema imempasa mtumishi asiwe na nini? Na laumu. Ndio pale chini
mume wa mke mmoja.
Unasikia Yesu hapo peke anasema mchisomo changu mtumishi awe mume wa mke mmoja, ndio ile vérité. Alafu si hatuwezi pita pale, hatuwezi enda ni kugoshe ni kudroite. Kama niko mtumishi wa Yesu inaomba ninakuwa na mume mmoja, ninakuwa na mke mmoja. Sawa? Wengine wanasema mbona na Paulo hakukuwa na mwanamke? Mkua donge frère bien conseil na wapatia njoo hii, msikie. Tunasema entre nous. Conseil na wapatia njoo hii ni moyo. Mkuwe na kuwa na habitude ya kusoma Biblia. Yesu tukweshi Mungu anasema kweli taifa yangu inapotea kwa kukosa kufanya nini? Kujua. No, na Paulo naye hakukuwaka na mwanamke. Bo, hakukuwaka na mwanamke mewe padri uko ndazala kwa dada wa watu sio nini? Maana Paulo naye alikuwa anazala kwa dada wa watu. Unaenda mpanda unampanda. Sikia gisi Paulo anasema, nikamwambia sasa 1 Corinthiens chapitre 7 verset 15. Sikia gisi Paulo anasema. Yeye peke peke msikie kama Paulo anasema nini. Mwenye atauliza mwingine ni nani? Okay, ndio, merci. Okay, inasomeka nini? 7 verset 15 inasomeka nini?
Nasomeka hivi. Lakini kama yeye asiyeamini akiondoka,
Wacha kukamata verset 9 pour que watu waelewe pia. Ndio inasomeka nini?
nasomeka hivi. Lakini kama hawawezi kujizuiza,
Paulo pale iko naongelea juu ya watumishi, aseme kama mtu hawezi weza master kujizuiza, unajua sengere kila mwanaume anakuwaka hivi. Kama hautaweza kujizuiza wewe master, ulia kukuwa nazala ma bluetooth, anasema nini?
Waowe. Bamasta, iliko nawaambia hapa Mungu akuweka mjinga kusema kwamba bana watumishi wakuwe na banamuke. Pascal alikuwa anajua majaribu mvitumishi ni ya mingi. Hakuna padiri mwaibu Tembo wala Mkongo mwenye anaweza niambia kwamba depo alikuwa padiri haika kamatana na mwanamke. Four. Niko wa pro. Ni wapati bo tuache vile. Mimi nimeshawapatia kama mimi preuve ya venye niko navyo hapa. Mwingine wa kuuliza pia uliza. Okay, wewe ndio huyu alitayarisha.
Sawa.
Okay.